Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana WOLPER baada ya kumwona Wema Sepetu kaweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram kwa uchungu. Mbidi asikae kimya bwana, bali aje naye atoe neno lake aweze
Kabisa. Kumfariji.
kumfariji Wema Sepetu kwamba bwana, sijakuacha peke yako kwenye kundi bali bwana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
So ipo siku ikifika na wewe utapata mtoto.
Utapata tu yani, yeah.
Sasa WOLPER bwana, kama ambavyo maana hapo Wema Sepetu anasema kwamba wacha hapa tuwasomee kitu ambacho akakiandika kwenye ujumbe wake hapa. Anasema kwamba baada ya kusikia kwamba umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kangu kalichoma kama pasi. Nikajua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe kwenye kundi la wasio na watoto. Ile ukanipigia mstari ile kauli ya kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri uliokuwa unanipa.
Kwa maana yake alikuwa bado haamini amini, akasikia sikia tu, anasikia sikia, akasikia kajifungua, akasema ngoja nimpe hongera nione ataitikiaje.
Na WOLPER
Akasema asante, akasema he, hivi kumbe ni kweli. Kwa sababu hata kule mwanzo anasema kwamba hivi alikuwa anamuuliza una mimba, anakataa. Kwa maana yake alikuwa haamini amini.
Lakini WOLPER anasema Wema Sepetu anasema WOLPER baada ya kumwambia asante akampa maneno ya faraja kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na kwa namna moja au nyingine Wema Sepetu anasema alipata faraja na maneno mengi kadha wa kadha ambayo mazuri WOLPER alikuwa akimwambia Wema.
Yeah. Okay. Okay.
Sasa Wema baada ya kuandika huo ujumbe, WOLPER amekuja hapa na kusema kwamba Wema wangu, Wema wangu, nilikuwa hata naogopa kukwambia, maana ulianza kuniambia Jackie unaniacha mwenyewe, tulikuwa tunasemwa wote, sasa mbona unaniacha mwenyewe? Aisee, hii kauli iliniliza, nikajikaza na sikutaka ujue nimelia.
Okay, kwa maana yake maneno ya Wema Sepetu ndo alimfanya asiongee ukweli kwamba ile kwa Jackie unaniacha wakati kuna sema wote, leo hii leo mimi unaniacha peke yangu. Kwa maana yake ikabidi ajikaze asimwambie kwamba ni mjamzito. Okay?
Na wakati huo Jacqueline WOLPER alikuwa analia kwa uchungu.
Kwa uchungu, kwa sababu anaonaga pia kwenye comment watu wanavyomdhihaki, watu wanavyomtukana, wanavyofanyeje, alijikaza ili ajue.
Lakini alijikaza, hakutaka Wema kwamba amelia.
Sawa.
Anasema bati nilikuandikia ukurasa mkubwa sana na kukueleza achana na wanadamu, deal na Mungu tu. Kila mtu kapangiwa wakati wake wa kupata mtoto, na kama hujapata basi bado wakati wako, trust me. Anasema nakupenda sana anti yake P, ninaomba kupitia hili Mungu akakupe mapema sana, akakupe hitaji la moyo wako.
Sawa sawa. Bonge la ujumbe.
Wanafarijiana.
Kwa maana yake ni kitu kizuri sana. Kwa hata kama asijisikie vibaya, asijione ni mkosefu, asione kama mimi nishamkosea Mwenyezi Mungu, asijione yani, unajua zile kuna mtu anaweza kwanza hadi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu Mungu si ni nini? Kuna nani niliona si kwa kipindi fulani ambapo tulikuwa tumepotea, niliona post ya nani ya Faima. Faima aliweza kuposti mtu fulani anafunga ndoa kwenye uwanja wa mpira. Akasema hivi, mimi Mungu nimekosea nini? Mbona mimi sipati hiki kitu? Au mimi ni step daughter, yani maana yake mtoto wako akufikia, sio mtoto wako. Maana yake hivi ni kama vile unakufuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi au mimi sio mtoto wako, mbona mimi sipati, siolewi? Umeona? Kwa hiyo haitakiwi kufikia hatua mpaka kuanza kumkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanasema wakati wa Mwenyezi Mungu wakati sahihi.
Ndio maana nakwambia kwamba keep praying and hoping.
Kabisa.
Endelea kuomba na ukitumaini kwamba one day na wewe utafika siku yako ya kupata hitaji la moyo wako.
Na ukitumaini one day itafika siku yangu. Okay.
Sasa baada ya WOLPER kuwa amemwandikia Wema Sepetu hivi, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba WOLPER, una nidhamu na heshima kubwa mno dada yangu, na hauna majivuno, nakupenda sana na Allah akulindie, akulinde kwa kila jambo baya inshallah.
Amen.
Ya, unajua kuna watu ambao unakuta mtu anapata mtoto anavimba.
Analingia.
Hey.
Yesu unaambiwa usilingie mtoto. Sasa sijua ukivimba nini haya. Inabidi tuishi fresh na watu.
Hapa anasema kwamba yes, Mungu hujibu kwa wakati. Mungu ni muweza wa yote na yeye suni atapata tu. Huyu mwingine anasema kwamba WOLPER, watu wengi tunachelewa kupokea baraka zetu mapema kwa sababu ya kukata tamaa. Shetani amepanda hofu kwenye mioyo yetu ili azidi kututawala na kujitwalia utukufu. Anasema Mungu wetu sio dhalimu. Jamani, anajibu maombi. Ni swala la muda tu. Laiti kama Sara na Hana wangekata tamaa, wasingepokea baraka zao katika umri ule. Anasema Wema, wewe bado ni mdogo sana. Kwa nini ukate tamaa mapema kiasi hicho? Kila jambo ni kwa wakati wake Bwana, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Marufuku kukata tamaa. Neno hili kwamba neno hili liisho moyoni mwako.
Liishi.
Alikuwa anamaanisha liishi eti kwamba neno hili liishi moyoni mwako, kwamba hamarufuku kukata tamaa.
Yeah.
Kwanza huna hata miaka miwili, wewe utaitwa mama.
Amin. Safi sana.
Kwamba right kama Sara na Hana wangekata tamaa, wangepata watoto kwenye umri wao ule,
Wangekata tamaa, maanake zile baraka za Mwenyezi Mungu wasingezipata. Kwa hiyo mtu anajikatia tamaa. Umeona? Kwa hiyo maanake kuwa endelea kuomba na ukitumaini kwamba one day na mimi zamu yangu itafika.
Umejaa sawa kwamba amina, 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 amin. Mungu atakujibu maombi yako, mpenzi Wema Sepetu. Alafu najua hapa kuna watu wanavyoandika hivi, wengine wapo wanaoandika tu kwa kutype, lakini kuna wengine ambao wanamaanisha na maombi yanaweza kajibiwa kwa sababu kama Mungu kama watu wanaamini kwamba mtu akikutendea baya alafu na ukaja ukalalamika Instagram, watu wakasema utalipizwa tu, atalipizwa na yeye, atafanywa baya na yeye, atafanywa.
Unatoa moyoni kabisa.
Baada hata ya wiki mbili unashangaa kile kitu kibaya kweli kimemkuta kwa upande wa pili kule.
Kimekutokea.
Alafu nakusema Mungu wa sasa hivi ni mkali sana, anajibu kwa wakati.
Kabisa. Yeah. Anajibu kwa wakati.
Kwa hiyo manake hata hili pia la Wema usishangae kuona mwaka huu watu wanasema mwaka huu hautaisha, mwaka huu hautaisha.
Yeah.
Wema Sepetu anajifungua.
Anashangaa mpenzi wake aliye naye anamzalia.
Anashika mimba. Wema Sepetu atafurahi. Hivyo unaonaje?
Itakuwa issue kubwa sana kwa sababu sio Wema tu, kwa sababu kuna watu wengi ambao pia wanamwombeaga Wema Sepetu wapate mtoto, mastaa wenzake. Kwa maana siku akifikia Wema au akaanza naye akaonekana tumbo limetuna kama ilivyo Elizabeth Michael, kwa watasema hey, jamani hongera sana. Zile pongezi zitakuwa ni nyingi sana.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo wasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.